Cha kwanza ni kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Na pia mimi performance yangu ni nashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu pamoja nikishirikiana na head coach, macoach wote kwa kutufundisha mazoezini na kutupa mbinu tukiwa ndani ya uwanja, ndio inapelekea mimi kuwa bora na kiwango paka hichi kupelekea kuitwa paka timu ya taifa. Imeongeza chachu na miongoni mwa wachezaji wa kigeni ndo wanapush paka si wazawa tunakuwa na sisi tunakuwa na performance nzuri, maana wao wanatoka nchi mbalimbali kuja nchi kwetu. Kwa nini sisi tusitoke nchi kwetu kwenda nchi kwao? Kwa hiyo ndio inafanya na sisi tunakuwa tuna push na tufanane viwango ambao wanavyo wao na sisi tufike viwango ambao wanavyo wao. Kwa hiyo ndio inapelekea ligi yetu inakuwa bora na inakuwa nzuri na kushiriki kama wanavyosema katika inashika namba 6 katika Afrika. Cha kwanza ni furaha ambayo cha kwanza pia ni mara yangu ya kwanza pia na ndio msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ama mafanikio nayopata ni najihisi furaha kwa sababu katika ligi wachezaji tuko wengi na kila mchezaji anakuwa anacheza katika timu yake na kuipambania timu yake. Kwa hiyo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi kutokana na performance nzuri ambayo nimeonyesha katika mwezi huu ambao umepita na kuitetea timu yangu katika mechi tunazocheza, ndio imepelekea mimi kuchaguliwa katika mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo pia nipende kushukuru, maana hii tuzo si ya kwangu mimi, ni tuzo ya pamoja nikishirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu, ndo kwa sababu mimi sichezi mwenyewe kwenye mechi, nashirikiana nao na support ambayo wananionyesha ndo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi. Ya mwendelezo ni ule ule, maana ni mwanzo na target yangu pia mimi ni kufanya vizuri kila mechi. Kwa hiyo nitakapofanya vizuri kila mechi ndo itapelekea mimi kunipa nafasi nzuri katika kuchaguliwa tena mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo naahidi na nikishirikiana na wachezaji wenzangu yatatokea mengi zaidi ya haya. Ni furaha, nilijisikia furaha maana wachezaji tuko wengi na ukipata nafasi kama hiyo ni kuna kitu cha ziada nacho, ndio maana imepelekea kuitwa national team. Kikubwa aliniambia niendelee kupush na aliniambia na kitu, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza na wao wenyewe makocha waliangalia katika mazoezi tunazofanya training tunazo train kila siku, na wakaamua kunipa muda ule, lakini kwa mimi niliupokea vizuri, maana ndo mara yangu ya kwanza ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo naamini tumerudi katika vilabu na tuna mechi nyingine kama tatu, then ligi itasimama, kuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo nikiperform vizuri naweza nikaitwa tena CHAN. Nafasi ya kufuzu AFCON bado ipo, tuna nafasi kubwa tena sana, maana ukiangalia misimu ambayo imepita nyuma tulianza vibaya kwa sababu msimu huu tuna point 4, lakini misimu ya nyuma ilikuwa mpaka mechi zinafika mechi 2 3 kwa hatuna point 4, hatujafikisha point 4. Kwa hiyo nafasi ipo kubwa, tuna mechi mbili, tuna moja away na Ethiopia na tuna mechi nyingine nyumbani na Guinea. Kwa hiyo hizo mechi piga ua lazima tupate matokeo ili tu qualify. Kwa hiyo mimi naamini tuta qualify. Cha kwanza brother ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana na pia nilijivunia sana, maana nilikuwa ndo ni malengo yangu siku moja nicheze na Bwana Ali Samatta, na Mwenyezi Mungu amejalia nimecheza naye na ni mengi ambayo tunaongea, maana tulibadilishana namba na ni mtu ambaye nitakuwa karibu naye sana ili kunipa mawazo na kuniambia na kunishauri nini nifanye ili nifikie yeye alipofika. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yuko simple sana, yani ni mtu ambaye yuko peace sana, ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimefarijika kukutana naye. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikishikiana vizuri, kuna madini anaweza akanipatia na nikafikia malengo ambayo na nimeweka mimi mwenyewe. Mashabiki wa Kwaraa Stadium wa Babati, Fountain ndo timu yao, na support ambayo wanatuonesha katika uwanja huu wa Kwaraa ni support kubwa sana ambayo tukipo away wanakuja na support. Kwa hiyo niwatayarishe au niwaambie kuwa wajiandae kwa uwanja nyumbani, timu yote ambayo itakuja nyumbani, wachezaji kama wachezaji, tutapambana kufa na kupona kuhakikisha tunawapa furaha ambayo furaha wanahitaji wao ni pointi 3. Kwa hiyo tuna mechi mbili nyumbani, tuna mechi na KMC, tunatoka na Singida, tunarudi tena tunacheza na Mashujaa, then tunacheza tena na Pamba. Kwa hiyo ni mechi, tuna mechi 4 nyumbani, tuna mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo niwaombe waje kwa wingi kusupport timu yao. Hii ndio timu yao Manyara. Kwa hiyo Sisi tunategemea wao na wao wanategemea sisi, kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi kuisupport timu yao na tunatarajia tutawapa furaha. Zanzibar nilikuwa mfungaji bora. Malengo yangu pia ni kuja ligi ya NBC, ni kuonesha kile ambacho nimetoka nacho Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni matarajio yangu na ni malengo yangu pia kufanya vizuri katika ligi hii, na awali ya yote ni Mwenyezi Mungu, yeye ndo anapanga nani ampe kwa wakati fulani au kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa mimi mpaka sasa hivi kuongoza kwa goli 5, ligi bado haijaisha. Kuna mechi nyingi zimebaki, lakini nitakuwa na force na nitapambana kila mechi nitakapopata nafasi nihakikishe nafunga. Kwa hiyo itategemea, kwa sababu kuna mechi unaweza kufunga goli moja, goli mbili. Kwa hiyo itategemea mwisho wa siku mpaka ligi inaisha nani atakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo naweza nikawa naongoza sasa hivi kwa magoli, lakini hapo mbeleni akaja akapita mtu, kwa sababu Mungu ndo anapanga muda gani na wakati fulani awe nani. Goli kwa mimi magoli yangu yote nayakumbuka, maana ni magoli ambayo yote nimefunga katika move, na ni move ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mtu yote ukiangalia magoli yangu ambayo nimefunga magoli 5 utashawishika na utafarijika, maana ni magoli yote ambayo ni mazuri sana. Yani malengo yangu binafsi ni kucheza mpira nje ya hapa. Yani kama Mwenyezi Mungu akijalia, akinipa uhai na afya na akinijalia niweze kucheza nje ya Tanzania, ndio malengo yangu makubwa ambayo nimejiwekea. Ya, ni kweli kikubwa tunaangalia cha kwanza wa ndani. Ni sio kama na kisa nimeenda Tanzania timu ya taifa na nasema, lakini mimi toka kipindi niko najifunza mpira nilikuwa namfuatilia sana Bwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva. Nilikuwa napenda jinsi wanavyojituma, wanavyopambania taifa na wakiwa katika vilabu vyao. Kwa hiyo kwa Tanzania hao ndio role model wangu ambao Bwana Samatta na Simon Msuva. Na kwa nje ni mimi eki yangu mimi naitwa Selemani Gomez, ndo almaarufu jina langu naitwa Gomez. Kwa hiyo kuna striker mmoja alikuwa ni Mjerumani, alikuwa anaitwa Gomez, Super Mario Gomez. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo mpaka lile jina lake nikalikuta na nalibeba mimi, na hata mtaani kwetu Moshi Pasua, yani mimi ukifika Pasua Selemani Mwalimu, yani lakini ukisema Gomez inakuwa ni rahisi, yani Selemani namtumia Selemani Gomez, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini Selemani Mwalimu watu wanaanza kuload, lakini ukisema Selemani Gomez inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni watu ambao ndio role models wangu ambao nilikuwa napenda kuangalia. Kila safari huwa zina changamoto zake. Kwa hiyo ila kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo, maana ni mengi ambayo nimepitia nyuma, lakini haya yote yashapita. Kwa hiyo tunaangalia hapa nilipo. Kwa hiyo kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo. Na wapo wengi, kikubwa na familia yangu Fountain Gate, hao ndo naofanya nao kazi, hao ndo wananivutia zaidi, maana ndo familia yangu kwa sasa niko nayo. Yani kwa ujumla mjini Moshi sehemu ambayo nimezaliwa mimi Pasua, na kuna sehemu ambayo mimi ndo mpira wangu nimeuchezea ni sehemu inaitwa Kaloleni. Ni sehemu mbili ambazo zimepakana, tunatofautishwa na reli ya. Kwa hiyo familia kwa ujumla kule, yani sometime mechi tunacheza Fountain Gate huwa Pasua Kaloleni. Ukienda kwenye mabanda yote ya TV au manyumbani, wawe wazee, vijana, support yao kubwa, jicho lao kubwa sana huwa wananiangalia mimi, maana ndo kijana wao ambao nimetokea viunga hivyo. Kwa hiyo ni familia ambayo support inakuwa kubwa, na hata napokuwa uwanjani nafanya vizuri kwa ajili najua nyuma yangu kuna watu zaidi ambao wanataka mimi nifikie malengo, na malengo yao wao ni mimi kuona mimi nafikia malengo ambayo wao wanaamini kuwa mimi na kitu. Kwa hiyo enyewe nilipokuja ligi kuu walifarijika sana, maana walikuwa wanatamani sana, sometime wanasema bana, wewe unastahili kucheza timu fulani. Kwa hiyo nawapenda sana na niko pamoja nao, kwa hiyo nawapenda sana.